Tukupashe. Hii ni Jibu TV, usikose kusubscribe, like, comment channel yetu.
Naam, ndugu mtazamaji wa Jibu TV, kwa majina naitwa Dunia Lenge Philip, mtangazaji wako katika chaneli hii, na leo nipo katika viwanja vya Hospital Center number 2 inayopatikana maeneo ya G3 hapa Nyarugusu Camp, na leo nahitaji kupiga story na jamaa mmoja ambaye amehitaji kuzungumza na Jibu TV kwa muda mrefu sana, lakini tulikuwa bado hatujapata nafasi hiyo ya kumtembelea. Hivi nahitaji upate kuzungumza naye, upate kumsikiliza, ujue nini anahitaji kuzungumza na Jibu TV, kwa sababu siku nyingi alikuwa akihitaji apate kupiga story na Jibu TV. Hatujajua ni nini anachokihitaji zaidi, ila leo utakwenda kujua ni kipi actual zaidi anachokihitaji kuzungumza na Jibu TV. Basi tumsikilize jamaa kipi anachohitaji kuzungumza na Jibu TV ili tupate kubaini machache haswa anayohitaji kuzungumza na Jibu TV. Hapa ndipo tayari nipo naye nahitaji ajitambulishe, maana utakwenda kumjua ni nani kupitia majina yake na wapi anaishi. Ningehitaji na ujitambulishe, sijui unaitwa nani, watazamaji wakuelewe.
Aya, mimi naitwa kwa jina Paulo Laurent, ndio jina langu. Naikaa zone ya 6 kwenye kijiji cha S1, hapo ndio ninapoishi.
Sawa Bwana Laurent, kama ulivyokuwa ukihitaji kupiga story na Jibu TV, leo ndo Jibu TV sasa imekutembelea rasmi. Unaweza ukawaambiaje watazamaji kipi ambacho kilichokufanya wewe kutafuta Jibu TV na upige story na Jibu TV? Ni yapi ambayo yanayosababisha wewe kutafuta watu wa Jibu TV upate kuzungumza nao? Unalipi hasa zaidi sana?
Kitu kilichotuma mimi kabisa nipate shauku ni kutaka kusema sisi wa vijana tunatakiwa tuwe na hali ya kumfata Bwana Yesu Kristo, ila tumjue Bwana Yesu Kristo ni nani kwetu. Hicho ndio kilichonipa shauku kwa siku ya leo tuweze kumjua Yesu ni nani kwetu.
Basi ndugu mtazamaji, kama unavyomsikia Bwana Laurent ana machache anayohitaji kuzungumza na Jibu TV kupitia kuhimiza vijana wajue nini umuhimu wa Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Hebu ningehitaji Bwana Laurent utuambie wewe kama wewe kijana ambaye unahitaji kuhamasisha wengine wamjie Yesu Kristo. Hebu tuambie kwa njia ipi unahitaji uwahamasishe au kipi kilikuvuta sana wewe hadi ukaona kwamba uzungumze na Jibu TV ili mradi vijana wapate kumjia Yesu Kristo. Kipi zaidi sana kilichopo ndani yako wewe kinachowavuta ili kiwavute na wewe pia?
Kwanza kitu cha kuvuta wa vijana ni kuheshimu wazazi. Heshimu baba yako na mama yako, maana unapoheshimu baba yako na mama yako, hao ndio Mungu wako hapa chini. Unapowaheshimu tu basi ndio unaenda wewe mwenyewe ukiwa unajiamini, unajiheshimu, ndio unaenda kwa vijana wenzako, unaenda kusema ya kwamba wa vijana, njia mnazokwenda sio njia ambazo ziko sahihi. Mfuate njia za Bwana Yesu Kristo na kuheshimu wazazi na kuheshimu pia hata kanisa.
Basi mimi katika ongea yako nimekufuata vizuri. Umesema kwamba jambo muhimu la kwanza ni natakiwa wapate kuheshimu wazazi, na nikitazama upande mwingine najua kuna watu wanaheshimu wazazi wao, wanawatolea mali zao, wanawavika wazazi wao, lakini sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni njia muhimu sana inayoweza kumfanya kijana kumjua Kristo au kuwa ndani ya Yesu Kristo. Hebu tuambie yale matunda ambayo unayajua wewe, mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anakuaje? Anakuwa ni mtu ambaye ana mwelekeo gani? Kwa sababu kuna vijana wanaotii wazazi lakini hawamjui Yesu Kristo. Sasa hilo nalo unaweza ukasemaje kwa hilo?
Sawa, ulivyoongea ni vizuri kwa kuuliza swali kama hiyo, swali mzuri. Wa vijana wengi kweli wanatia wazazi, kuna wa vijana wengi wanawatii na kuna wa vijana wengi hawawatii kwa sababu ya kukosa kumwamini Bwana Yesu Kristo. Lakini nataka wa vijana waachane mambo isiyompendeza Mungu, kama vile wavuta bangi, kutoa watoto kafara. Wa vijana wenzangu, naomba watoke katika zile njia. Wawe watu ambao wanamwamini Yesu, lakini wakiwa watoa kafara, wavuta bangi, sijue pombe, kufanya uzinifu, wachawi, hizi zote njia waachane nazo tu. Ndio njia na hapa wa vijana wenzangu waachane hizo njia, ni njia potofu.
Naam, ndugu mtazamaji wa Jibu TV, Huyu nilikuwa naye ni kijana ambaye anaamini Yesu Kristo na ametoa ushauri kwa ajili ya ndugu zake vijana kama na yeye. Lakini mimi na kitu kimoja nahitaji nimuulize cha mwisho mwisho kabisa, maana katika pita pita zangu siku moja nikakuta majamaa wanamdisi, wanasema kwamba jamaa yule mimi simuonagi vizuri, mbona kama vile anafanana kuvuta bangi hivi, lakini yeye anavyodai anadai yeye ameokoka, anampenda Kristo. Na tungehitaji tujue hizi shutuma ambazo niliwahi kusikia kwa watu ya kwamba huyu jamaa kama vile yeye anatumia madawa, anatumia vitu vingine ambavyo vipo tofauti na misingi ya kidini. Hebu ningeomba ukanushe mbele ya watazamaji wa Jibu TV, uambie, je, ni kweli pombe unatumia, sigara unavuta au la, na mwaka gani uliokoka, ili wapate kujua hakika wewe upo ndani ya Yesu Kristo.
Asante sana. Mimi niliokoka mwaka 2017 mwezi wa 12 wakati wa Noeli, nikaona Yesu Kristo ndio mwokozi wangu. Na wale wanaosema mimi nilikuwa mtu sijue mtu wa nani madawa ya kulevya, sijue mimi mvuta bangi, basi njoo wale wale ambao Baba Yesu alisema wasamehe hawajue walitendalo. Mimi kabisa nampenda Yesu sana. Nilikuwa nikifanya hivi vitu miaka ya nyuma, lakini nikamwona Bwana Yesu Kristo njoo mwokozi wangu, nikaona niachane na hizo zote njia. Kwa kweli watu walikuwa wakiniona hivi miaka ya nyuma.
Basi amekwenda kukanusha Bwana Laurent, amekuambia kwamba yeye kikweli zama hizo alikuwa akitumia vitu kama na hivyo, lakini kwa sasa hivi baada ya kumpokea Yesu mnamo 2017 aliona vyote ni ubatili, kama alivyozungumza Paulo ya kwamba yote ya zamani niliyaona si kitu na kuyahesabu kama mavi. Yeye anasema kwamba kikweli mpaka sasa hivi hayo mambo yeye hahusiki nayo na wala hana nafasi ya kuvitumia, kwa sababu alikwisha kumpokea Kristo na aliamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ulikuwa nami ambaye ni mtangazaji wako Dunia Lenge Philip. Na nikusi kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usibanduke kando ya TV yako. Hii ni Jibu TV, nikutakie asubuhi njema na siku njema na siku zingine zijazo. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asanteni.